Kijana hapa anasema alikuwa anaumwa, aliletwa hapa.
Aliletwa hapa?
Ndio, akiwa anatokea kwa mganga wa kienyeji.
Aha.
Alivyokuja hapa mtume ulimuombea. Anasema alivyorudi nyumbani siku ya
Nilipomwombea alipona hakupona?
Alipona mtume.
Ndio.
Anasema alivyorudi nyumbani usiku wake hiki kibuyu kilifufuka chini ya kitanda chake.
Kilitoka chini ya kitanda?
Ndio mtume.
Wewe, nilipokuombea hapa hicho kibuyu kilitoka wapi?
Chini ya kitanda. Picha ya kwanza nilivyokuja ilikuwa hii hapa.
Ya kwanza?
Hii hapa.
Ulipokuja ilikuwaje?
Hii hapa picha ya kwanza nilivyokuja ilikuwa ni mwezi wa 6.
Tuonyeshe hiyo picha. Ni wewe hapo? Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa?
Kuja huku kanitamkia kaniambia hivi utarudi shuleni na utafaulu. Sasa cha ajabu mtume sijasoma. Ani form 4 sijasoma, nimeenda siku ya mwisho ya mtihani, nimefanya mtihani, matokeo yametoka na nimefaulu. Wanafunzi
Pigia Yesu makofi. Wanafunzi
kwenye shule yetu wanafunzi 28 wamepata 0, ila mimi mtume nimefaulu.
Umefaulu?
Ndio mtume.
Njoo hapa. Mbona nilimwombea hapa. Hajaenda shule kwa sababu ya kuumwa.
He did not go to school because he was sick.
Amepona.
He's healed.
Baada ya upako, na nimwambia unaenda kufaulu.
After the anointing, I told him he was going to pass and he passed.
Amefaulu hajafaulu? Na wewe utafaulu, ufaulu maisha.
Will you pass life or not?
Utafanikiwa ufanikiwi?
Will you prosper in life or not?
Sasa anaenda nyumbani, kibuyu kinatoka chini ya nini?
Now he goes back home, a calabash comes out of under his bed.
Chochote kilichowekwa kupigana nawe kinapigwa saa hii.
Anything blessed to fight is right now.